Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete leo amehudhuria kongamano la 4 la biashara na maendeleo ya kiuchumi kama mgeni rasmi lililoandaliwa na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Akiongea katika kongamano hilo, Dr. Kikwete amesema kuwa ajira zinazalishwa na uchumi unaokua na kusisitiza ili uchumi ukue lazima kuwepo na mazingira mazuri ya uwekezaji.
Uwekezaji ni bidhaa yenye aibu sana. Inaona aibu kuwepo mahali ambapo si rafiki. Wawekezaji wapya wanaogopa kuja, lakini baya zaidi, hata waliopo watafikiria kuondoka. Hakuna maelezo mengine. Ukitengeneza mazingira ya biashara yasiyokuwa rafiki, wapya wanaogopa kuja na waliopo wanaondoka. Hata kama hawaondoki, lakini hawaongezi tena kutanua biashara zao. Wanasema ngoja kwanza tuangalie hali inavyokwenda, maana huna hakika kesho yako itakuwaje. Lakini hata ukizungumza unataka ajira, jobs are created by a growing economy. Ajira zinazalishwa na uchumi unaokua, kwa sababu uchumi unaokua umeongeza kipya. Uchumi usiokuwa hauna ulichoongeza, jobs hakuna. Mtangojea waliozeeka wastaafu, na siku hizi wazee wenyewe ndio kama sisi hivi. Kila ukituona unadhani kama bado vijana. Kwa hiyo unarudi kwenye mafaili mle. Unajua babangu alikosea kuandika mwaka wa kuzaliwa. Sasa nilipokuwa waziri nilikuwa nayafuata sana hayo. Sasa huyu fulani mbona staafu? Sasa mzee, tumekwenda kugundua kwamba babake alikosea mwaka kuandika mwaka. Sasa kama baba alikosea, amejuaje aliyezaliwa?
Dr. Kikwete ameongeza kuwa makongamano haya yatasaidia kuibua mawazo mapya, mtazamo mpya na mbinu za kutatua changamoto zinazozikabili jamii. Aidha, katika hatua nyingine, waziri wa viwanda amemshukuru Dr. Kikwete kwa kukubali mwaliko wa ufunguzi wa kongamano na kuongeza kuwa kupitia kauli mbiu ya kongamano hili ni kuonesha jinsi gani wanaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Beba kauli mbiu isemayo mazingira ya biashara na uwekezaji kwa maendeleo ya kiuchumi. Kauli mbiu hii imechaguliwa kwa lengo la kuunga jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri na makini kabisa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara ndani ya taifa letu.
Hili ni kongamano la 4 kuandaliwa na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE lililobeba kauli mbiu isemayo mazingira ya biashara na uwekezaji kwa maendeleo ya kiuchumi. Juliet Yustad, Ngasa TV.